Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika wasaa mwingine wa kipindi cha KitabuChaDhahabu, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na vitabu vyetu vya Roho ya Unabii. Lakini zaidi ya yote tunakukumbusha na kukupa hamasa ya kusoma vitabu hivi hasa kwa ajili ya makuzi yako kiroho, lakini kwa ajili ya kuelewa yale ambayo Mungu amekusudia. Na katika awamu hii kwa mwaka huu tunaongelea kitabu cha WazeeNaManabii. Siku hii ya leo tuko sehemu nyingine tukiongelea baada ya gharika ama gharika imekwisha. Nini kilifuata? Maana kipindi kilichopita tuliangalia gharika, tukafahamu mambo mengi kuhusiana na safina, kuhusiana na watu waliokuwa katika kipindi hicho, lakini pia maana nzima nyuma ya safina. Na siku hii ya leo tunaongelea gharika kuisha, nikiwa naye mchungaji Baraka Laizer, ukiwa nami Rebecca Dennis.
Asante sana.
Habari ya wakati mwingine.
Nashukuru, nzuri sana.
Karibu sana mchungaji.
Asante, asante sana.
Kwanza tupatie ombi.
Asante, tuombe. Baba mwema, asante kwa kipindi tena cha leo, tukualika uwe katikati yetu, uwe pamoja nasi, utubariki, utujalie neema ya kukufahamu, kuelewa pendo lako, kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Sasa
Naam.
tuingie tu moja kwa moja.
Naam.
Kabla hatujaingia, kipindi kilichopita tulisema dhambi iliishia kwa wale waliofyekwa na gharika.
Ndio.
Sasa dhambi iliingiaje tena wakati walioingia kwenye safina walikuwa tayari wamesamehewa?
Naam, ile ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Tuliona kipindi kilichopita ya kwamba ilikuwa ni, unajua kitu ambacho kinatokea hapa ambacho Mungu kwa kweli ninaona kwamba anatamani sisi tufahamu ama tuelewe. Anatupitisha katika nyakati mbalimbali. Namshukuru Mungu kwa hilo kwamba anatupitisha katika nyakati mbalimbali za kuelewa namna ambavyo dhambi ilivyo na namna ambavyo Mungu yupo na vile anavyoshughulika na hii dhambi. Kwa sababu dhambi ipo, sisi ipo duniani leo. Tunaishi katika ulimwengu wa dhambi. Kwa hiyo dhambi hiyo ipo. Sasa Mungu anajaribu kutuonyesha na kutupitisha katika nyakati mbalimbali za historia ya Biblia na vile Biblia inavyosema, kutuonyesha hiyo dhambi ikoje na ni nini pia wakati mwingine, na yeye Mungu ni nani na vile anavyoshughulika na hiyo dhambi yenyewe.
Nadhani.
Kwa hiyo ninadhani tunaamini kabisa na mtazamaji ayafahamu, tunaamini kabisa ya kwamba mwisho wa yote kuna siku tutaenda mbinguni. Pengine wewe unadhani hiyo ndio maana unauliza hilo swali. Kuna siku tutaenda mbinguni, kwamba hivi mbinguni kama ilivyokuwa hawa watu ambao waliingia kwenye safina baadaye wakarudi, dhambi tena ikaendelea. Maana tunasoma kwamba dhambi tena ikaendelea. Kwa hiyo mbinguni tukienda tena dhambi tena itaendelea
Itaendelea tena, itakuja kuibukaga huko mbele ya safari tena.
au vipi? Ninacho kifahamu na ninachokieleza tu ambacho natamani tuelewe ni hichi kwamba Mungu anajaribu kumpitisha mwanadamu, anatupitisha sisi tuweze kuelewa nyakati mbalimbali vile ambavyo alishughulika na dhambi mpaka mwana wake kufa msalabani, mpaka hivi leo namna ambavyo tunaokolewa sisi, hajaficha lolote. Amejaribu tu kueleza na kutuonyesha vile ambavyo anaishughulikia dhambi.
Okay.
Ndio maana ndio picha ya ile gharika tunaipata.
Yeah. Sawa sawa. Sasa sura ya dunia ilikuwaje baada ya gharika?
Well, mvua ilikuwa imenyesha. Tunaona kwenye hichi kitabu cha WazeeNaManabii, gharika kuisha, mvua ilikuwa imenyesha, ni mvua ambayo ilikuwa imeijaza milima. Ndicho ambacho kinasemwa hapa. Ilikuwa maji yalikuwa yamejaza milima. Na taratibu baadaye, baada ya kuendelea mvua kukatika, maji yaliendelea Kushuka, kushuka, kushuka baadaye mpaka hatimaye tunaona kwamba hii safina ilienda kufikia katika milima iliyokuwa inaitwa milima ya Ararat. Ndipo mahali ambapo ilikuwa imefikia. Mungu aliongoza mpaka hapo ikawa imefikia katika sehemu hiyo. Kwa hiyo sura ya dunia wakati huo palikuwa ni, naweza kusema, papweke. Papweke, mvua kubwa imenyesha, watu wamekufa, ni vitu vingi vimeharibika. Yaani kwa kweli dunia iliharibiwa kabisa. Hilo Mungu alikuwa amekusudia hivyo kwa sababu tu ya nini? Ya dhambi. Yeah. Kwa hiyo yote haya yalikuwa yamefanyika. Kwa hiyo dunia ni kama ilibaki utupu hivi, yaani upweke fulani hivi. Ndicho ambacho
Kwa hiyo ni uumbaji wa mara ya pili tena.
hiyo ndio picha ambayo ilikuwepo. Ni kama Mungu alianza chapter nyingine mpya na watu wengine. Watu gani? Wale ambao walikuwa wamekaa kwenye safina.
Walikuwa wameingia kwenye safina.
Ndio.
Sasa ile mizoga ilifanywaje? Maanake kama au ina maana kulikuwa na namna ambavyo maji yalivyoisha, kulikuwa mizoga haionekani, iwe ya binadamu iwe ya wanyama, yaani ilikuwaje?
Ninaamini kwa sababu ya mvua kubwa na namna ilivyo, na ndio maana huenda labda Mungu alileta mvua ya namna hiyo, labda ili niweze kueleweka vizuri, kwa sababu ilikuwa inatoka chini iliyo kubwa na nyingine tena inatoka iliyo juu.
Juu
Kama ilikuwa inatoka chini, si ina maana wale ambao wanakufa au kitu chochote ambacho kipo juu ya nchi si kinazama tu moja kwa moja tu kinakuwa
wanazama kama kinaingia ndani ya ardhi moja kwa moja.
kinaingia tu kwenye ardhi moja kwa moja.
Mimi nikifika mbinguni nitamuuliza Mungu, hebu mtuonyeshe hii ilikuwaje, maana
Kuna vitu vingi sana vya namna hiyo ya, lakini niseme kitu kingine pia. Tunaelezwa kwenye historia, niliwahi kupita pia nikaona nchi za wenzetu hapo Waarabu. Waarabu ndio wanaoaminika duniani kwa uchimbaji wa mafuta. Inahusianishwa kwamba inawezekana kwamba watu walio wengi sana walikuwa wanaishi huko, walikuwa wanaishi katika eneo hilo, na inahusianishwa na wao wale watu wanaoishi Mashariki ya Kati leo kupata mafuta kwa sababu ya vile ambavyo watu wengi walikufa pale, walifia hapo, na namna ambavyo inahusianishwa vile ambavyo madini ambayo mwanadamu anayo ndani ya mwili wake na yanavyoshikamana na ardhi, ndivyo ambavyo inahusianishwa kupatikana kwa mafuta.
walikuwa wanaishi huko. Kwa mafuta.
Kwa hiyo ndio maana leo hii mafuta mengi yanatoka hapo. Niliwahi tu kupita sehemu hizo, yakawa yanasemwa,
Kwa kila mtu ana theory yake.
ikawa inasemwa theory ya namna hiyo ikihusianishwa hivyo.
Sawa. Na kuna namna yoyote ya uumbaji wa pili ulifanyika, ama hii ilikuwaje mpaka dunia ikaja kuwa vile ilivyo sasa? Maanake sasa ikifunikwa kila kitu inamaanisha mpaka miti imekufa, yani dunia ilikufa tuseme in short. Sasa ilikuwaje?
Kizazi kutoka kwa Adamu mpaka kwa Nuhu vilikuwa ni vizazi si vingi sana hapo katikati. Kwa hivyo ijapokuwa watu pia walikuwa ni wengi, wameongezeka kama ilivyokuwa wakati wa Adamu na namna ambavyo watu waliongezeka, vivyo hivyo pia ndivyo ilivyokuwa katika wakati huu sasa wa Nuhu, watu wakaendelea kuzaana tena sasa na kuongezeka kabisa mpaka nyakati hizi.
Sasa kwanza, mchungaji, miti ilikuwaje? Sasa unasema dunia ilikuwa upweke, ilikuwaje kwaje mpaka ukawa na miti tena, yani ikaota mpaka dunia ikaja ikawa kawaida tena?
Kawaida. Ilikuwaje? Ilikuwa ndivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Yaani
Mungu alifanya uumbaji tena kwa namna nyingine
miti ilirudi tena. Kwani leo ukikata mti, kuna miti ambayo unaweza ukakata afu ukaendelea kuota tena.
Mchungaji, ni maji ya siku 40.
Unaweza ukakata mti leo alafu Mti ukaota tena au ukafyeka majani mahali fulani, bado yakaendelea kuota.
Bado yakaota tena.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya mimea kuota ukiachilia mbali maji. Ubichi wa ardhi tu unaweza ukafanya sehemu fulani ukaona kabisa mimea ikafanyaje, mimea ikaota.
Mimea imeota.
Alafu Mungu alivyoumba, aliumba kwa neno, na iwe hivi ikawa hivi.
Ikawa
Japo pia aliumba kwa yeye mwenyewe kuhusika kwa mikono yake, maana alimtengeneza mwanadamu yeye mwenyewe, ndiye aliyemfinyanga mwanadamu.
kwa mkono
Kwa hiyo aliposema iwe miti, miti ikawa. Kwa hiyo there's no way leo miti ikakosekana kuwepo, kwa hata tukizungumza leo, au mimea fulani, mimea ikakosekana kuwepo, alishasema iwe hivi. Utakata mti mahali fulani, labda ung'oe mizizi, lakini utakata mti mahali fulani, as long as mizizi ipo, unashangaa inaota.
bado utaota.
Ni kwa sababu gani? Mungu alisema iwepo. Hilo neno linadumu mpaka leo.
Sawa sawa. Sasa kuanzia gharika yale maji yalivyo, nani, mvua ilivyoacha kunyesha mpaka maji yalivyokauka watu wakatoka, ilikuwa takribani muda gani?
Yeah. Tunaonyeshwa kwenye Biblia kwamba baadaye Nuhu alituma ndege. Na hii ilikuwa inamaanisha nini? Hii ilikuwa inamaanisha alitaka kujihakikishia kabisa kwamba maji hayapo. Alafu kipindi kilichopita tulizungumza walivyoingia safinani, Mungu akaufunga mlango. Ellen White anatuweka wazi vizuri hapa kwenye kitabu hichi na kwenye sura hii kwamba Mungu, hii sura ya 9 inatueleza kwamba Mungu alimtuma malaika baada ya nchi maji kuisha kabisa, ambayo alijua kabisa viumbe vitakavyotoka pamoja na watu watakapotoka safinani hawatakuwa na madhara yoyote yale.
Kabisa.
Alimtuma malaika, aliufungua ule mlango.
Kwa nini kufunga afunge yeye, alafu kufungua afungue malaika?
Mungu anajua yeye mwenyewe namna ambavyo alifanya au namna ambavyo anafanya, anadili, anashughulika na mambo yake. Niliona katika sura hii ya 9 vile ambavyo mtumishi wa Mungu Ellen White nabii anavyoelezea na akiweka wazi kabisa hapo kwamba malaika wa Mungu alitumwa akafungua mwenyewe.
Alifungua. Baada ya kutoka tu, baada ya mlango kufunguliwa, kuna maagizo yote ambayo Nuhu na familia yake walipewa na Mungu?
Baada ya hapo Nuhu waliendelea kuishi katika dunia hii, na kitu tu ambacho Mungu alikifanya, ishara ya kumuonyesha Nuhu kwamba kwa kweli hatafanya hivyo tena, kwa sababu amemwangamiza mwanadamu, ameiangamiza dunia, ni ile rainbow, ile upinde wa mvua.
Dhambi, upinde wa mvua.
Na hiyo ndio introduction ya kwanza kabisa ya upinde wa mvua kuwepo. Na ndio mpaka leo tukiona upinde wa mvua tunaona kwamba mvua haitafanyaje, haitanyesha. Kwa wakati fulani unaweza kuwa na dalili ya mvua hivi, lakini upinde ukionekana mtu anajua kabisa kwamba mvua haitanyesha.
Leo upinde siku hizi
Pungua.
hauonekani sana.
Hauonekani sana.
Na hata kama ukionekana ni ile unaona kwa mbali, yani kwa mbali sana, tofauti na vile ambavyo
Nadhani zipo sehemu ambazo unaonekana. Naweza nisielewe sana sayansi yake hiyo, lakini naamini kwamba zipo sehemu ambazo zinaonekana. Pengine labda wewe kwa kuwa unaishi Dar es Salaam hapa Dar es Salaam kuna mambo mengi unaweza ukawa hauoni haya.
aone upinde hauonekani.
Yeah.
Sawa. Aha, na ahadi gani Mungu ahadi ndio hiyo ya upinde, hatafanya uangamivu kwa maji.
Ndio hiyo aliyoiweka kwamba hatafanya uangamivu tena kwa maji. Naam.
Okay. Na ile swala la mzae mkaongezeke ilikuwaje?
Hizo familia hizo ndizo ambazo baadaye tena wanaendeleza familia ya dunia.
Wale wana wao kwa wao.
Ehe, ndio. Yeah.
Tunaona baadaye mjukuu wa Nuhu anaitwa Kanani. Unaona baadaye yani nani dunia inaendelea, wanaendelea kuzaana na kuzaana. Kwa hiyo baada ya gharika na kutoka kwenye safina, maisha ya mwanadamu yakaendelea kama kawaida. Unajua, na tena huyu Nuhu inaelezwa kwamba alikuwa ni mkulima. Ina maana maisha yake yakaendelea, akaendelea tena kulima na mambo mengine yakawa yanaendelea.
Okay. Sawa. Haya. Ni kitu gani cha kwanza Nuhu alikifanya mara baada ya kutoka nje ya safina?
Tunaona pale kwenye kitabu cha Mwanzo hapo ndio hichi ambacho nimekisema kwamba akaingia akaendelea kulima, na Biblia inasema kwamba ndio mpaka baadaye unaona Biblia inasema kwamba alikuwa ni mkulima wa mizabibu, ndio baadaye akanywa mvinyo akalewa,
Oh. Akalewa na zabibu alizozilima yeye mwenyewe.
akanywa mvinyo na akawa amelewa. Tunaona kabisa kwamba alikuwa ni mkulima, ndio kazi ambayo alikuwa anaifanya.
Na shukrani ya familia ya Nuhu, kuna namna yote ilitoa shukrani ya Mungu kuwalinda na gharika na nini, labda sadaka au
Hicho yani wao tu kuwa salama, kutoka kwenye safina na kuendelea kuishi, kuendelea kuishi tena, kwa sababu ilikuwa ni familia. Kumbuka hapa, kwa sababu ilikuwa ni familia ya wacha Mungu. Obvious, lazima watakuwa waliyafanya haya kwa sababu walikuwa ni familia ya wacha Mungu.
Ya mcha Mungu, okay.
Ndio.
Haya, tunaendelea hapa tukiangalia sasa vitu gani ambavyo vilibadilika hasa upande wa wanadamu. Maana hapa ndo kuna chakula kubadilika, ile hulka nzima ya binadamu ile ambayo ilikuwepo mwanzo lazima itakuwa imebadilika. Sasa ni vitu gani hasa ambavyo vilibadilika kwa wema, ambavyo vilikuwa vyema ila mwanadamu akavichukua akavibadilisha kuvitumia tofauti?
Kwa undani sana, baada sasa ya haya kufanyika, na unajua gharika ni madhara ya dhambi. Kwa sababu ya madhara ya dhambi, ndio maana ndio gharika hiyo sasa inakuja. Sasa kinachotokea hapa ni Mungu alikuwa ameweka miti ya kondeni ambayo ina matunda, vyakula vilivyokuwa vinafaa kuliwa, pamoja na majani yaliyokuwa yanafaa kuliwa kwa wakati huo na vitu vingine kama hivyo, ambavyo kwa sehemu kubwa inawezekana kwenye ulimwengu wa leo
Yeah.
hatunavyo hivyo vitu tena, na inawezekana kulikuwa na utofauti kutokea wale walioishi kabla ya gharika na wale ambao wanaishi baada ya gharika.
Baada.
Madhara yalikuwa yanaonekana kwa sababu waliendelea kuishi. Dunia iliendelea, yani Mungu aliendeleza kizazi cha mwanadamu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba kulikuwa na madhara. Tukienda mbali zaidi, hapa ndipo ambapo kunakuwa na Biblia inaonyesha kwa sehemu mwanadamu anaweza kula nyama, lakini ikatolewa pia ikawekwa wazi kwamba ni wanyama wapi ambao mwanadamu anakula, ni wepi ambao hawafai kuliwa. Na unajua hii ni kwa sababu gani? Hii hata sio kwa sababu, unajua leo tunabishana, hey, mwanadamu labda hii ni nyama tamu, hii sio swala la utamu au namna gani. Mungu na yeye alijua, alifahamu vizuri afya ya mwanadamu, na ndio maana akayaweka hayo. Wakati mwingine tunapoyasema haya, hatusemi kwa itikadi za kidini.
Tunasema juu ya afya, ni kwa sababu ya afya.
Kwa kiafya.
Na afya haina dini. Afya haina dini. Afya ni afya tu. Kila mmoja ana, yani Wabudha wanahitaji afya, Waadventista Sabato wanahitaji kuwa na afya. Useme ni mtu kutoka dhehebu gani anahitaji afya. Kila mtu anahitaji kuwa mzima. Hakuna mtu, sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kuwa mgonjwa, anatamani kwenda hospitali kupasuliwa na vitu vingine kama hivyo. Mambo ambayo leo watu wengi wanapata shida hizo kwa sababu ya ulaji. Kwa hiyo hapa ndipo mahali ambapo Mungu pia Biblia inaanza kuonyesha juu ya mwanadamu kula nyama, lakini inawekwa wazi kwamba ni nyama zipi ambazo mwanadamu anakula. Tunaona pale kwamba mwanadamu anapaswa kula nyama ambaye ana kwato zimegawanyika, anacheua.
Anatakiwa kula.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sawa. Haya, Ham alipewa laana na baba yake. Kwa nini? Kwanza tuanze laana gani?
Tunaona kwanza kabisa kosa ambalo Hamu analifanya baada ya baba yake kulewa, kwa sababu tuliona pale kwamba baba yake, kitabu cha Mwanzo sura ya 9, soma kuanzia fungu la 19 hapo na kushuka chini. Baba yake alikuwa ni mkulima wa mizabibu na baadaye ikawa mvinyo. Sasa ikatokea kwamba amekunywa mvinyo akalewa, akawa uchi. Hamu akamwona na ni kama akafurahia kile kitu, na ndipo ndugu zake ambaye alikuwa ni Shem pamoja na Jafeth wakaenda na kuchukua nguo kumfunika baba yao mpaka ulevi ulipoisha. Baadaye anapokuja kuyafahamu haya, ndipo akamlaani mtoto wake huyu ambaye alikuwa anaitwa Hamu.
Sasa turudi, alifahamu vipi? Ni watoto walimwambia ama ni
Hawa watoto wengine ndio ambao walimwambia, lakini pia unajua si kwamba wakati mwingine mtu anapokuwa katika hali kama hiyo, si kwamba hafahamu kila kitu,
Oh, sio kwamba yuko blackout, kwamba haelewi chochote kinachoendelea.
si kwamba haelewi chochote ambacho kinaendelea, lakini tunaelezwa tu hivyo. Taarifa ni lazima alipata taarifa, na tunaelezwa hivyo wazi tu kwamba alifahamu na akamlaani Hamu.
Tunaweza tukaongelea hiyo laana kwa undani kidogo.
Ndicho ambacho laana hii inaambatana, kwa sababu alimwambia Hamu, naona hapo kwamba alimwambia Hamu utakuwa mtumwa na uzao wake utakuwa na utumwa. Baadaye hicho ndicho ambacho kinaendelea mpaka kufikia, kwa sababu baadaye Hamu anamzaa Kanani. Na uzao wa Kanani unatokea kwa Hamu hapo. Hicho kizazi kinaendelea, kinaendelea, kinakuwa kizazi kikubwa. Matokeo ya Israeli kuwa chini ya utumwa wa Misri ni hichi ambacho anakisema mimi kutokea hapo, kwamba watakuwa watumwa, uzazi huu wa Hamu utakuwa ni utumwa. Na halikupita. Kizazi hicho kiliendelea, kiliendelea, na ni kweli baadaye walikuwa chini ya utumwa wa Misri.
Okay. Kizazi sasa ambacho wale ambao watakuwa utumwa chini yao ilikuwa ni nani? Kati ya wale ndugu zake ama kuna watu wengine?
Watakuwa chini ya utumwa. Alisema kwamba watakuwa chini ya utumwa, na kile ambacho kinakuja kuonekana baadaye, matokeo ya laana ni Misri kuwatawala Israeli, wakawa chini ya utumwa wa Misri au wa Israeli.
Oh. Sawa. Sasa hivi tunaweza tukasema kwamba hiyo ilihalalisha ubaguzi wa rangi na tumeshaongelea utumwa. Sasa tunaweza kusema kwamba ile laana ya Ham ilileteleza ubaguzi wa rangi ambao mpaka leo upo.
Tusome hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Labda nianze kusoma kuanzia hapo fungu la 20, msikilizaji na mfuatiliaji wakiwa wanatufuatilia.
Sawa.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, nilisema hilo. Akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
Mm.
Shem na Yafethi wakatoa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakafunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao.
Mm.
Nuhu akalevuka katika ulevi, akatoka katika ulevi, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, alifahamu.
Mm. Mhm. Mm.
Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake, au ndugu zake atakuwa mtumwa.
Mm.
Akasema, na atukuzwe Mungu wa Shem, na Kanaani awe mtumwa. Kanaani akawa mtumwa. Mungu akamnafsishe Yafethi, akawabariki hawa watoto wengine, kwamba sasa hawa ni watoto wake wote, anamlaani mmojawapo, alafu wengine anawabariki.
Mm. Mmoja anawabariki. Mm.
Kama kunakuwa na ubaguzi hivi, yani unajua wengi wanapenda kutumia mafungu haya, yani kama kubagua na kwamba Biblia labda inaweza kuhalalisha kwamba fulani awe hivi na mwingine awe hivi, na kuhalalisha hayo mambo ya ubaguzi ambayo yapo sana katika ulimwengu wa leo.
Mhm. Mm. Mm.
Ubaguzi wa wanawake, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa na vitu vingine vyote vya ubaguzi wa namna hiyo.
Mhm.
Nataka tuelewe jambo hili. Wazazi wa Kiebrania waliokuwa wanaishi katika nyakati hizo, hizi zilikuwa ni tamaduni zao.
Mm. Mm.
Mtoto alikuwa hawezi, kama ilivyo maadili leo, mtoto alikuwa hawezi kumuona baba yake namna ambavyo alifanya vile Hamu.
Mhm.
Ndio maana wakaenda hata wao wenyewe wakaenda kinyume nyume, hawa wengine wawili hawa, kuificha aibu, maana ni aibu, kuificha aibu ya baba yao.
Mhm. Mm.
Hili alilokuwa amelifanya Hamu Kiebrania kwa jamii yao ya wakati huo lilikuwa ni kosa kubwa sana. Na hivyo hata wakati mwingine wao waliamini kwamba hata kama mzazi asingesema, yeye mwenyewe tu, yani anajilaani kwa kile kitendo, yeye mwenyewe anakuwa anajilaani yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haina uhusiano wowote na utengano wa na namna matabaka ambayo wengi wanaweza kushikilia mafungu kama haya kuwekeana matabaka.
Mhm. Mm.
Haina uhusiano na hayo. Hili lilikuwa ni swala la kimaadili. Yaani hili lilikuwa ni swala la kimaadili kwa kile ambacho alikuwa amekifanya Hamu. Na baadaye anaposema hivi kwamba atakuwa chini ya utumwa wa ndugu zake, kwa maana nyingine ni kwamba wale ndugu zake hawatakuwa watumwa, uzao wao hautakuwa watumwa, lakini wao, yeye sasa uzao wake utakuwa ni wa kitumwa.
Mm. Mhm. Ndio uzao wake utakuwa. Je, mchungaji, ni sawa kwa tamaduni zile za kipindi kile cha Waebrania, kipindi hicho cha mwanzo, ni sawa zilivyokuwa zinafanyika vile kulaani watoto na kadhalika na kadhalika?
Naam. Naam. Unajua
Mhm.
tunaishi katika nyakati ambazo ni tofauti tofauti.
Mhm.
Ukweli ni kwamba leo hivi tunavyoishi leo, mimi na wewe na wengine wote tunaishi chini ya neema. Neema ya Yesu Kristo. Kwa kweli neema ya Yesu Kristo inatuokoa na kutusaidia dhidi ya mambo yaliyo mengi sana. Wao waliishi wakati huo, na hiyo ndio ambayo, hizo ndizo ambazo zilikuwa ni tamaduni zao kwa wakati huo.
Mhm.
Na mzazi ama baba alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa sana kwa utamaduni wakati huo.
Mhm.
Alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa sana. Na ikiwa angelitenda, walikuwa wanaenda mbali zaidi. Hata kama baba angeshindwa kufanya hayo,
Mhm.
jamii ingeweza kufanya, yani kukupatia madhara, kutoa madhara kwa yule ambaye ameenda kinyume na na tamaduni kwa wakati huo.
Ingefanya. Tamaduni. Sawa. Watoto wa Nuhu walikuwa na sifa gani tofauti tofauti?
Kila mmoja alikuwa na sifa yake tofauti, na utofauti wao sasa ndio unakuja vizuri hapa kwenye hichi ambacho tumekisema, hichi ambacho ni Ham namna alivyokuwa kufurahia kile kitendo cha baba yake, na Jafet pamoja na Shem kutofurahia, kuficha aibu ya baba yao. Hivyo ndivyo maisha yao yalivyokuwa. Yani ndivyo ambavyo walitembea kwenye maisha yao, kwa sababu unajua kitendo kidogo kwa Mwebrania ni kitu kikubwa sana kinachotafsiri future.
Okay.
Kitendo kidogo, yani kitu kidogo sana ambacho anaweza kukifanya. Unaona sasa baada ya hapa maisha, yani baada tu ya haya mambo, haya mafungo tuliyosoma, baada ya hapa maisha ya Ham
Yakabadilika.
tofauti kabisa. Then ni mtu tofauti. Kwa hiyo kitu kidogo sana kinaweza kwa Mwebrania kinaweza kikawa na reputation ya tofauti kwa maisha ya mtu ya moja kwa moja.
Kwa hiyo ile laana ilifanya effective hapo na hapo, inafanya kazi.
Inaweza kuwa hapo na hapo, inaweza, lakini kwa namna ambavyo ilikuwa laana ilikuwa inatolewa inaanza na huyo muhusika na kizazi. Ndio maana unaona vizazi na vizazi na walivyokuwa wanafanya katika Agano la Kale wakati ule. Unaona vizazi na vizazi wanatembea wakiwa hivyo. Ukijaribu kuhusianisha na hapa, unaona namna ambavyo ile laana ile ya Nuhu ambayo aliitoa inashikamana tena na huku. Yeah.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaenda kwenye pumzika kidogo, tutarudi kuendelea hapa. Kumbuka leo tunaongelea GHARIKA IMEKWISHA. Tuko sehemu ya 9 ya kipindi cha KitabuChaDhahabu, tukiongelea kitabu cha Wazee na Manabii, ukiwa na mimi mtangazaji wako Rebecca Dennis, nikiwa naye Mchungaji Baraka Laizer. Karibu. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu, ukiwa nami Rebecca Dennis, tukiongelea kitabu cha Wazee na Manabii. Hichi ni kitabu tunachoendelea nacho kwa mwaka huu 2024. Na siku ya leo tuko sehemu ya 9 inayosema GHARIKA IMEKWISHA, nikiwa naye Mchungaji Baraka Laizer. Tumeshaongelea hapa yale mambo yaliyotokea baada ya gharika, ahadi Mungu aliyotoa, lakini pia majukumu ambayo Nuhu alifanya. Tumeona pia ni jinsi gani ama ni maagizo gani Mungu aliwapa Nuhu na familia yake waweze kufanya, lakini pia tukaona laana ambayo Ham alipata na ni kwa sababu gani alipata kutoka kwa baba yake na iliathiri vipi vizazi vyake vilivyokuja mbele baada yake. Mchungaji, kwanza hapa tuangalie ni baada ya kumaliza sasa kuona maisha ya familia ya Nuhu baada ya gharika, kuna tofauti gani kati ya maisha ya kabla ya gharika na maisha ya baada ya gharika?
Okay.
Yes.
Yeah. Kuna nyanja nyingi, tuliona kipindi kilichopita vile ambavyo maisha yalikuwa kabla ya gharika.
Ya gharika.
Watu walikuwa wengi kwanza, kwa population watu walikuwa ni wengi. Baada ya gharika hakukuwa na watu wengi. Sasa vizazi ndo vilianza kuendelea kukua, kukua, kukua mpaka baadaye tunakutana na kizazi cha yule mtu alikuwa anaitwa Kushi.
Uendelee.
Na unajua sasa hapo ndio baadaye tena kuna kuja kuibuka kitu kingine ama tukio lingine lililokuwa ni moja kati ya matukio muhimu sana ndani ya Biblia, tukio la Babeli, ule mnara wa Babeli. Kwa hiyo na yenyewe hapo itakuja nadhani hapo mbele tunaweza kuiona tunapoendelea kujifunza zaidi. Lakini vizazi sasa hapa vilikuwa kwa kasi, vikaendelea vile ambavyo Biblia inatuambia. Vizazi vikaendelea vikaendelea mpaka kufikia hapo kwenye tukio hilo ambalo nimelisema. Kwa population huku ilikuwa ni kubwa, population huku sasa dunia imebaki kama mtupu hivi, mambo mengine ama maisha mengine ni kama maisha mapya hivi yakawa yanaendelea katika wakati huo wa gharika na baada ya gharika.
Naanza. Yeah.
Na ndicho hicho tu ambacho tunakiona kwamba baada tu ya gharika vizazi vinaendelea, na hapo mbele tunaenda kukutana na tukio lingine la ujenzi wa Babeli. Kwa hiyo Babeli na yenyewe inaanza kukua kutokea hapo.
Hiyo ni okay, population wise, yeah?
Hapo ni baada. Yeah.
Sasa kimaadili, maisha tukiongea kimaadili kijamii sasa katika kipindi kabla ya gharika na baada ya gharika, pamoja na kuwa watu ni wachache, lakini baadaye waliongezeka, maisha jamii zao zilitofautiana kwa namna gani kuelekea sasa kwenye Babeli, mnara wa Babeli?
Kijamii. Okay. Yeah. Maisha yalikuwa, mwanadamu aliendelea tu kuishi vivyo hivyo. Yaani kwa maana kwamba wapo ambao waliendelea kumpenda Mungu. Na unajua ni kwa jinsi gani au ni kwa namna gani? Ni kwa namna hii. Wale ambao walitamkiwa ule uzao wa mtoto wa Nuhu aliyetamkiwa laana Ham, waliendelea kuishi sawa sawa na ile laana ilivyokuwa, waliendelea kuishi hivyo.
Na ile laana ilivyokuwa.
Na wale wengine na wao wakaendelea kuishi na vizazi vyao wakaendelea kuishi sawa sawa na vile ambavyo baba yao alikuwa amewanenea au alikuwa amewasemea.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Na unajua ni kitu ambacho angalia namna ambavyo inakuwa. Mungu anaweka tofauti kila wakati na kila kizazi, kwa sababu wakati wa Adamu, Adamu anapokuwa na familia yake ana watoto wangapi ambao wanasemwa sana, na najua mtazamaji anafahamu kwamba waliongezeka, lakini ana watoto wawili, wale wa kwanza wanaojulikana sana, Kain na Abel.
Wawili. Kuna wengine wawili wa kwanza.
Tunapokuja kwenye swala la kiroho sasa la Mungu yeye mwenyewe, baada ya anapowaambia kwamba wamletee sadaka, njia tunaona ni njia mbili tofauti. Mmoja anachagua njia nyingine, mwingine anachagua njia nyingine. Mmoja anachagua njia ya Mungu, mwingine anachagua njia yake yeye mwenyewe.
Mwingine anachagua njia yake peke yake.
Alafu unajua ni nini maana yake ni nini?
Hicho ndicho ambacho shetani anakifurahia. Shetani yeye anapenda sisi yani tuwe mbali na Mungu, na anapenda yani sisi kujipenda sisi wenyewe, kupenda nafsi zetu sisi wenyewe, kutokuwa wacha Mungu ama kuto kumsikiliza Mungu.
Tukiwa mbali na Mungu.
Na kwa maana nyingine ndiko kumfuata yeye, maana yeye dhambi kubwa, unajua kitu ambacho ni kikubwa tukielewe tu, tuelewe tu vizuri, na hata Roho ya Unabii inaeleza wazi kwamba kile ambacho Mungu atakuja kukiangamiza kabisa kwa mwanadamu, wala hata sio zinaa, sio uwizi, sio vitu vingine kama hivyo, ni ubinafsi. Ule ubinafsi wanasema
Mimi, kila kitu. Okay.
hicho ndicho ambacho Mungu atakuja kukiangamiza.
Okay.
Na alimwambia mwanadamu akimuonya juu ya dhambi. Unajua ni Kain ndio wa kwanza anaonywa juu ya dhambi, ukiachana na maagizo ambayo wazazi wake waliyavunja, lakini anapoonywa juu ya dhambi anaambia dhambi inakuotea. Hilo neno dhambi ambalo linaandikwa hapo kwamba eti dhambi inakuotea ni ule utu wa ndani ambao mimi ninao, wewe unao. Unajua huo utu wa ndani ni nini? Ni ule ambao unakuambia kwamba hapa kuna kitu chema, hapa kuna kitu kibaya. Lakini huo utu wa ndani uko so much attracted na hicho kibaya. Hiyo hivyo ndio dhambi ilivyo.
Okay.
Kwa hicho, yani hicho kitu kibaya kipo attracted sana, unajisikia vizuri, kinavutia zaidi.
Ndio kiko yani ndio kinavutia kuliko.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile nature tulionayo. Nature yetu inatuvutia sana kufanya uovu kuliko kufanya wema. Ndio maana kutenda wema ni kujikana nafsi, yaani maana kumfuata Kristo, kuwa Mkristo ni kujikana nafsi kweli kweli. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kusema ni njia mbili ambazo Mungu amekuwa akiziweka kila wakati, na ndio inayotupatia njia iliyo pana kabisa mbili, ya wema na uovu.
Okay.
Ndio tunapata hayo maneno mawili, na huo ndio msuguano ambao umekuwepo wakati wote. Pambano limekuwa kati ya wema na uovu.
Na ubaya.
Yeah. Tukija sasa hapa kwa Nuhu, unaona ameshatenga makundi mangapi?
Mawili tayari.
Kuna mmoja huyu na hao wengine wangapi?
Wawili.
Ndivyo walivyoendelea kuishi.
Kwa hiyo maanisha tuseme baada ya gharika Ham ndo aliyeleteleza mwendelezo wa dhambi.
Ijapokuwa sasa unakumbuka wakati ambapo naenda mbele kidogo, wana wa Israeli wanapokuwa wanasafiri kwenda Kanani, wanaambiwa kwamba yeyote yule ambaye atajisalimisha kwenu mpokeeni,
Haijalishi ni wa taifa gani,
mchukueni. Haijalishi ni wa wapi, lakini huyo naye amefanywa kuwa kama wa kwenu.
atakuwa mtumwa.
Ndivyo ilivyokuwa. Tunaona hata Rahabu, si Rahabu, Rahabu kwani ametoka Misri, si amekutwa tu hapo akachukuliwa Yeriko, na yeye akawa mmoja wao pamoja na ndugu zake wengine ambao walikuwa na yeye alikaa nao kwenye nyumba.
Yeah. Akaandamana nao.
Kwa hiyo tunaona watu wa namna hiyo ambao walikuwepo kwa wakati. Kwa hiyo Mungu naye hakuweka limit kwa yeyote yule ambaye alijisalimisha kwake, hakumkataa.
Okay.
Wapo ambao walikuwa chini ya laana hiyo, lakini bado Mungu na yeye aliwapokea walipokuwa tayari.
Walikuwa nao.
Ni kama mwanadamu, laana tulio nayo ni laana ya kifo. Kwamba mwanadamu kwa kweli ni kufa tu, lakini yeyote yule ambaye anamkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mwili huu utakufa, lakini baada ya hapo kuna matumaini.
Okay. Kwa tunaweza kusema kwamba yeyote aliyejisalimisha kwa Israel na yeye alikuwa mtumwa.
Na yeye alikuwa
Aligeuka akawa, maana sisi walikuwa watumwa chini ya ile laana
yeyote kuwa watumwa baadaye kwenda kule Misri kwa ajili ya utumwa.
Misri.
Kuwa watumwa bado Mungu alikuwa nao, alichagua kwamba hili ni taifa langu.
Alikuwa nao.
Ndio maana utaona wamepita katika nyakati nyingi sana, lakini bado Mungu wetu hakuwaacha, bado akaendelea kuwa nao.
Okay. Pamoja kwamba Mungu bado alikuwa hajawaacha, lakini bado alikuwa chini ya ile laana ya Nuhu ya utumwa ambayo alimpa Ham.
Yeah. Hiyo sasa inatokea, kuanzia huko kwa.
Okay, sawa.
Sasa
Baadaye niseme hivi, baadaye vizazi hivi unajua vinakuwa baadaye vizazi hivi vinakuwa sana, na mahali vinapokuwa zaidi ni pale unajua kutoka hapa tulipo sasa mpaka kufika kwa Yakobo kuna vizazi hapo katikati vingi vimepita, na mtu ambaye anaifanya sasa Israeli kuwa Israeli kabisa ni Yakobo. Nafahamu hilo eh? Kwa hiyo Yakobo baadaye ndo anaifanya Israeli sasa kuwa kama Israeli. Kwa hiyo na wao na wenyewe wana, kwa sababu ni watoto 12. Kwa hiyo baadaye mpaka inakuwa mataifa mataifa 12.
Mawili. Au ya mwanzoni ilikuwa mataifa 12.
Kwa hiyo yanagawanyika kwa sababu familia hizi na zenyewe zinakuwa ni kubwa. Kuna watoto wa Gadi sijui na nani na wengine wote 12. Na Mungu na yeye anatumia mtindo huu, structure ya Israeli haipotei. Anatumia mtindo huu huu wakati anajenga hema, zile familia sijui kaskazini atakaa familia hii, kusini atakaa familia hii, akawagawanya na hivyo hivyo mpaka mwisho kuingia mbinguni, milango 12, tunaingia kwa yale makabila 12.
Anagawanya kulingana na majukumu.
Kwenye kitabu cha Ufunuo ameweka wazi. Kwa hiyo taifa hili la Israeli Mungu analitumia na katika maisha ya kiroho mpaka sisi kwetu hivi leo kutembea nalo siku zote hivyo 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 hivyo.
Namba 12, mchungaji, inaweza ikawa ni, sijui nisemeje, spiritual symbol. Manake mataifa 12, wanafunzi 12, yule mnyama ana pembe 12, milango 12, wazee ni 44 something like that. Sasa hii namba 12 inaweza ikawa na maana yoyote kwenye ulimwengu wa kiroho ama ni idadi tu, ni random tu namba?
Kuna theolojia ya namba. Naweza nisizungumzie sana hiyo, lakini kwa mfano inazungumzwa kwenye Biblia namba 7 ikiwa inaonyesha ukamilifu, lakini namba 12 imekuwa na maana nyingi. Kuna maana nyingi, naweza tu kusema kwa kifupi, inaonyesha watu maalum ama kundi maalum la Mungu. Yale makabila 12 ndio taifa zima la Israel, ni kundi maalum. Wale wanafunzi wa Yesu 12 ilikuwa ni kundi maalum la Mungu. Kwa hiyo imetembea kama hivyo 12 12 ikionyesha ni kundi maalum la Mungu. Nilikwambia kwamba kuna vitu vingine has nothing to do with our salvation. Kwa hiyo
Yeah, ni kweli, ni kweli.
si tatizo sana, ijapokuwa ni nzuri tu kwa sababu inafanya brainstorming na brainwash ya kujifunza Biblia.
Yeah. Yes. Yeah.
Naam.
Sasa tumetoka nje kidogo ya somo.
Naam.
Tukirudi kwenye kipindi chetu, tukiangalia vile ambavyo Ham alipewa laana na baba yake kwamba atakuwa mtumwa wa ndugu zake, tumeona kwamba mpaka Israel ikaingilia humu, lakini baadaye Yakobo alivyokuja, yeye alikuwa ni kama naweza kusema ni salvation ya wana wa Israeli ya Mungu kurudi kuwa Mungu wao na kuwa protect. Tunaweza kusema kwamba pamoja na laana mtu anazokuwa anaweza akawa ametembea nazo huko ukoo na ukoo na ukoo, bado Mungu anaweza akatumia mtu mmoja kuokoa huo ukoo kuendelea mbele.
Absolutely. Kama alivyomtumia Yesu. Kama alivyomtumia Yesu. Mtu anaweza kutembea maishani mwake akasema hapo watu ambao nimekutana nao wa namna hiyo, nimelaaniwa, ninatembea hivi, sifanikiwi.
Does it take effect ukiamini laana ama ukilaniwa ndo imeisha, yani ndo imeenda imeenda?
Kuna watu wa namna hiyo, sifanikiwi na nini na vitu, anajaribu kuhusianisha na vitu vingine kama hivyo, lakini Mungu ni Mungu pia ambaye kwa rehema na neema anaondoa laana.
Okay.
Anaondoa laana kwa sababu yani hakuna ambacho nilikusema kwenye kipindi hichi, hakuna ambacho kinamshinda Mungu ikiwa alifanya kuondoa laana. Hakuna laana ambayo inamshinda Mungu ikiwa aliondoa laana ya dhambi, maana dhambi ilikuwa ni laana.
Mm. Mm.
Ikiwa aliweza kuondoa laana ya dhambi, hakuna ambacho kinaweza kumshinda Mungu. Kwa hiyo hata kwa mtazamaji ambaye anatazama kwenye kipindi kwa wakati huu, hakuna ambacho kinaweza kumshinda Mungu. Hakipo ambacho, haipo laana ambayo inaweza kuwa zaidi ya ile laana ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni laana ya dhambi. Hilo halishindikani kwa Mungu.
Mm.
Mungu wetu yeye anaweza kuondoa kabisa.
Kuondoa.
Na mtu anapokuwa anashikilia na kuamini, ni kweli kama ulivyosema, inaweza kuwa na effect, inaweza kuwa na madhara.
Mm.
Anatembea nacho, inaweza kuwa na madhara kwake.
Mm.
Kwa sababu unajua imani.
Yeah.
Tulizungumza, najua tulizungumza kwenye kile kipindi kilichopita, tulizungumza sana juu ya hilo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tunaweza kuishia tu hapo kusema kwamba Mungu wetu yeye kwa sababu ya neema na rehema na upendo wake ambao anatupenda sisi kwa dhati kabisa, hakuna ambacho kinaweza kushindikana kwake.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna laana ambayo inaweza kuwa juu zaidi ya kile ambacho alikifanya.
Kuwa juu. Amina. Tukiwa tunafunga kipindi, tabia zetu zinaweza kutengeneza maisha yetu yakawa vile tabia zetu zilivyo.
Yeah. Naam, tabia zetu zinaweza kutengeneza maisha yetu. Ninaweza kusema hivyo. Unajua maadili yanakuwa tabia. Maadili pia yanaendana sambamba na mambo ya kiroho ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu pia ni Mungu wa maadili.
Mm.
Yaani Mungu wa maadili. Kwa sababu unajua ninaposema zile tabia za Mungu, Mungu kutupenda, Mungu kuwa Mungu wa haki na neema na rehema, hayo ni maadili yake.
Mm.
Kwa maadili ya Mungu ni kupenda.
Mm-hmm.
Maadili ya Mungu ni kuwa na rehema. Maadili ya Mungu ni kuwa na neema, na hageuki.
Mm.
Yeye yuko tu hivyo wakati wote. Kwa maana nyingine, hizo ni tabia zake. Tabia ya Mungu ni tabia ya upendo. Yeye anatupenda, hiyo ni tabia yake.
Mm.
Wala haiwezi kuwa tofauti na hapo. Ambacho ni nini sasa? Hayo maadili Mungu alionayo anatuambia na sisi tuwe na maadili ya namna hiyo.
Mm-hmm.
Maadili yanayotengeneza maisha mazuri ya Kikristo. Maisha mazuri ya Kikristo yanatengenezwa na maadili sio ya kwetu sie, maadili ya Mungu yeye mwenyewe.
Mm.
Na yeye sio kwamba anatuambia tu hivi.
Mm.
Yeye hayo ni ya kwake. Naturally Mungu ni wa upendo. Naturally ni wa rehema.
Mm.
Naturally, yani hiyo ni asili yake.
Mm.
Asili ya yeye ndiye anataka kutupatia na sisi pia.
Mm.
Asili yake ni ya utakatifu, na anataka na sisi tuwe watakatifu kama yeye. Hicho ndicho ambacho anakifanya Mungu.
Haya, mimi nimeenjoy kipindi cha leo mchungaji.
Asante. Amina. Amen.
Karibu tupatie ombi tukiwa.
Asante sana. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa sababu unatamani maisha yetu yabadilishwe na yabadilike yawe maisha ambayo wewe unataka yawe. Maisha ya unyofu, maisha ya utakatifu na ya kukufuata wewe. Tusaidie baada ya kujifunza haya. Tumejifunza maisha baada ya gharika. Wewe ni Mungu ambaye unatupitisha kutazama mambo ya nyuma na kuona vile ambavyo umekuwa ukishughulika na wanadamu. Twajua kwamba hata leo unashughulika nasi. Unaposhughulika juu ya wokovu wa maisha yetu, mimi pamoja na watazamaji twakusihi na kukuomba kwamba tuwe warithi wa wokovu ambao unashughulikia kwa ajili yetu. Neema yako ikawe pamoja nasi. Utujalie baraka. Bariki mtazamaji na kila mmoja aliyepata nafasi hata kwa dakika chache kutusikiliza na kutazama. Ukawe nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kipindi cha Kitabu cha Dhahabu hakina la ziada kwa siku hii ya leo.
Tunafurahi umekuwa pamoja nasi na tunaendelea kukushauri na kukupa hamasa ya kuendelea kusoma kitabu hiki tunachoendelea ukiongelea hapa, ili uweze kuelewa kwa undani zaidi kile ambacho Mungu amekusudia. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, mimi ni Rebecca Dennis, nilikuwa naye Mchungaji Baraka Laizer katika kipindi cha leo. Karibu kipindi kijacho. Mungu akubariki. Kwa heri.